Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha vizuri. Unajua saizi tuna wachezaji bora, hatuna wachezaji machachari. Kuna wengine wanasajili wachezaji machachari, lakini sisi tunasajili wachezaji bora ambao wako ndani ya nchi yetu, ambao wanahitaji kuonyesha vipaji vyao. Ndio hivyo mnavyoviona, tunazidi kupambana, ndio maana tunaweza kupata matokeo. Sisi tumesajili wachezaji bora, hatujasajili wachezaji machachari. Kuna watu wanaweza kusajili wachezaji machachari, lakini hawajasajili wachezaji bora. Kwa hiyo mimi naona saizi at least tuna timu bora, tuna wachezaji bora ambao wanaweza kupambana, wanaweza kupata matokeo sehemu yoyote, wanaweza kukosa matokeo sehemu yoyote.
Ushindi wa kwanza tangu mwanze msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hii ina tafsiri gani kuelekea katika michezo inayofuata?
Na kusahihisha swali lako, sio mshindi wa kwanza, huu ni ushindi wa pili tangu tumeanza msimu huu. Tumecheza mechi 5, tumeshinda mechi 2, tumedraw 1, tumepoteza 1. Kwa hiyo ni ushindi wa pili. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii ligi inahitaji kupata matokeo mapema, kwa sababu ligi yetu ni ngumu, ligi yetu ina mvutano wa hali ya juu. Tuliwaheshimu Azam tulipokuwa tunaingia, tulijua Azam wanacheza vipi, kwa tukawapa heshima yao, lakini niliongea toka jana kwa sisi tunawaheshimu, ila na wao waje kwa kutuheshimu. Ndio kama hivyo.
Ushindi huu unawapa ishara gani katika mechi zinazofuata na kwenye msimamo wa ligi hii ili muweze at least kutocheza playoff kama mlivyofanya msimu uliopita?
Bado ligi ni mbichi sana kwa sababu kila timu iko bora sana saizi katika msimu huu. Kwa hiyo unapopata matokeo kama haya unamshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu huwezi jua kesho unaweza ukakosa matokeo, lakini kile ulichokipata nyuma kinaweza kukusaidia. Kwa maana hiyo kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata matokeo haya ambayo ni matokeo ya kwanza tukiwa katika uwanja wa nyumbani. Basi tunamtegemea Mungu kwa yote, kwa sababu hakuna zaidi ya Mungu.
Asukile, kiufundi mnaamini mliwazidi wapi Azam FC katika ushindi huu wa goli 1-0?
Hivyo swali uliloniuliza ni liko nje sana uwezo wangu, kwa sababu hiyo ni mipango ya mwalimu. Mipango ya mwalimu ilikuwa mizuri, nafikiri ndio maana tumeweza kupata matokeo.
Na hali ya milioni 10 vipi, mzigo ushaingia ama ushakabidhiwa kama nyota?
Yule ni bosi wetu ambaye ni mdhamini wetu. Yaani sasa hivi naenda kuchukua mzigo, wala hakuna shida, kwa sababu ni bosi wetu, ndo anayetuwezesha. Kwa upande mwingine, kwa hiyo alituahidi na tunashukuru ametekeleza.
Ondoka na point alama zote tatu katika mchezo. Kwanza tuambie mchezo kwa tathmini tu ya haraka haraka ulikuwaje?
Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumemaliza mechi salama na tumepata matokeo mazuri ambayo tulikuwa tunatarajia. Kikubwa niseme tu kwamba hii mechi ya leo ilikuwa ni mechi ya kiufundi sana. Ukiangalia jinsi Azam walivyokuwa wanacheza, tuliangalia mara mbili mara tatu na tukafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi na tulijua kabisa kwamba tutawakuta kwenye hii mipira ya kuipata faster na kwenda kushambulia, na mwisho wa siku tumepata matokeo ya pointi 3. Kwa hiyo niseme tu kwamba mechi ilikuwa nzuri kwa upande wetu. Tulicheza kwa discipline kubwa. Kama unavyojua Azam timu nzuri, Azam ina wachezaji wazuri, Azam ni timu kubwa. Kwa hiyo nafikiri plani yetu ambayo tulikuwa tumeipanga chini ya mwalimu wetu mkuu Patrick Odhiambo imefanikiwa.
Coach, tuambie, mapema sana kipindi cha pili umepata goli. Mapumziko uliona nini hususan kipindi cha kwanza, dakika 45 za kipindi cha kwanza uliona nini, ulienda kuongea nini katika vyumba vya kubadilisha nguo kwa wachezaji wako?
Nikwambie tu kama nilivyokuambia hapo awali ni kwamba Azam tuliwaona. Azam tuliwaona, ni timu ambayo inapenda kucheza, ni timu ambayo inapenda kusogea. Kwa hiyo sisi tulijua tu watakuja kwa namna hiyo. Kwa hiyo kama watakuja kwa namna hiyo, sisi tuliwategea katika ile michezo, mitego ya mpira tunapopata faster. Tunapopata mpira faster maana yake lazima tushambulie kwa haraka, na wenyewe watakuwa wanakuja mpaka karibuni nusu ya uwanja. Walikuwa wanatengeneza mianya mingi sana ya 1 against 1. Kwa hiyo nafikiri tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuona kwamba tunapata matokeo ya pointi 3 kwa mbinu ambayo tumeingia nazo.
Mchezo unaofuata dhidi ya EF tarehe 4, pengine kutokana na ushindi wa leo, kuna kitu gani cha ziada kinaongezeka kwa wachezaji wako?
Kikubwa naona ni kwamba confidence, tumeendelea kupata confidence. Kucheza na Azam tumepata matokeo ya pointi 3, maana yake ni confidence. Hii mechi imeisha, tunaangalia mechi inayokuja, maana yake mechi inayokuja ni ngumu zaidi ya hii. Kwa hiyo na tunaweza kucheza mechi ya away. Kwa hiyo tunajipanga tena kukabiliana na EF. Mwisho wa siku na imani kabisa kwamba tutapata matokeo mazuri.
Kocha, mchezo umeisha, mmepata milioni 10 baada ya kufanya vizuri. Hii itakuwa mwendelezo kufanya vizuri hivi au kwa ajili ya milioni 10 leo?
Kikubwa matamanio yetu, dhamira yetu, kiu yetu ni kufanya vizuri katika kila mechi. Kwa hiyo kama tunapata sare, kama tunapata draw, basi hao ni matokeo ya aina nyingine. Lakini madhumuni yetu na matamanio yetu ni kuona kwamba tunapata matokeo mazuri ya point 3 kwa kila mechi inayokuja.
Azam alionekana kudominate sana mchezo katika idara nzima ya katikati, lakini tunaona mbinu yako ambayo ya throwing pass, mipira ya juu, uliweza sana kuwapoteza. Ni kitu gani haswa ambacho, ni mbinu gani haswa uliitumia ili kuweza kuhakikisha Azam wasiweze kupata nafasi ya kucheza mipira na ukaanza kucheza ile mipira ya juu, throwing pass?
Tunajua Azam timu nzuri kama nilivyokuambia. Kwa hiyo tuliwaangalia kimbinu. Tuliangalia kimbinu na jinsi wanavyocheza. Tukajua kabisa kwamba watakuwa na uwezo wa kupossess sana mpira katikati, na tumejaribu kufanikiwa angalau katika maeneo tofauti tofauti, na tulijua kabisa watu hao wa pembeni watakuwa watu wa kushambulia sana, lakini kikubwa tulijua kama watakuja kwetu wataacha space. Kama wataacha space sisi tutazitumia, na kweli ndio tumezitumia, tumepata matokeo mazuri.